Daktari akaandika yafuatayo. Daktari akasema historia ya mgonjwa, findings za daktari. Wakati nachafuliwa walikuwa wanaonyesha PF3 picha ya mbele tu hivi. Ya huku nyuma daktari aligundua nini kama alivunjwa mkono, hawaonyeshi. Nyuma ya PF3 hawaonyeshi. Nyuma ya PF3 daktari anasema, maana hapa tuko na wazungu. Daktari alivyompima huko ambako anasema hizo chupa zilihifadhiwa na huo mkono ulikovunjwa, daktari akaandika no any bruises, hakuna michubuko yoyote huko alikosema chupa ilipitia. No injuries, hakuna jeraha lolote huko ambako chupa nne zilitumika kuhifadhia huko ndani, hakupata jeraha. No injuries of the, siwezi kutamka, nadhani mmenielewa na mtasoma baadaye waandishi. No any discharge, hatoki uchafu wowote, ni msafi huyu kijana. Action not done, hajafanyiwa chochote. Hii PF3 hii ya kijana. Baba mchungaji, hiyo ndio gepu namba 2. Kwa nini leo namshukuru Mungu? Maana nilijiuliza swali, huyu dokta walishindwa kumpa hela au walishindwana? Na kama walijua huyu daktari alikataa rushwa kuandika uongo wao, na kwenye mkono daktari akasema mkono haujavunjika, ikabaki gepu ya Mungu kufanya kazi yake. Hiyo tarehe 14. Tarehe 13 jopo limekaa, jambo limekuwa sio la biashara tena, chuki ya mtu na mtu kwenye biashara, jambo sasa limekuwa la kisiasa. Kamati ikaundwa. Mlisikia message za Ima mdogo wangu akijibishana na mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini, mwenyekiti wa Chadema akimwomba rushwa milioni 5. Kumbe lengo Emmanuel na familia wachange milioni 5, wakishatoa na wao wapigwe pingu kwamba walikuwa nazima ishu ya ndugu yao. Kwa hiyo walitaka kufunga familia nzima jela. Ima akatukana nao sana, lakini Ima hakuniambia kama anagombana na watu huko. Kamati imekaa, wanasema wapo wa CCM, wapo na upinzani. Mimi siwajui, mimi nategemea jeshi la polisi litawahoji wale wa CCM walioungana na wale wa Chadema kulitengenezea mabaya hayo ni kina nani. Jeshi letu naamini linawajua. Message mmeziona wakijibishana watu wa Chadema wakisema hii timu tuko wengi kuhakikisha dada yake anavuliwa naibu waziri, anavuliwa ubunge na anafungwa miaka 30 jela. Umeona message za mdogo wangu. Wakati huo mimi niko Singe nikihangaika na daraja la Gendi Kuu milioni 60 pale tukikagua, na nashukuru Bakari mwenyekiti wa Gendi Kuu kwa punga mkono. Siku ile niko na ninyi kule, watu huku wako kwenye kikao kuhakikisha na kwenda jela. Wakati nimemaliza mikutano ya Gendi, ninakwenda kwenye ofisi za chama. Nashukuru Chama cha Mapinduzi wakaniita mbunge wao, njoo tuambie mama, mioyo yetu inaumia. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu Mama Elizabeth Male na timu yake, niwashukuru. Waniita kwa upendo, wakasema tuambie kuna nini. Kaambia basi mnipatie tuhuma nizijibu kwa maandishi. Kumbe Hashimu alivyotoka hospitali alijua alivyoandika historia hii kwamba chupa nne za bia nimehifadhiwa mwilini na nimevunjwa mkono, alijua amemaliza. Lakini najiuliza alikuwa hajui kusoma na kuandika Kiingereza? Mbona daktari ameonyesha kabisa huko hajaguswa? Huyu Mungu jinsi apikiwi chai. Hashimu akapeleka kopi ya PF3 akaipeleka Chama cha Mapinduzi. Wakati naseviwa tuhuma zangu kwenye chama nijibu kwa maandishi, nikapatiwa na hii kopi iko nyuma ya barua ya Hashimu. Hussein akanifuata mchana wa saa 8. Kaambia katibu wa chama niletee kwa maandishi ili nijibu kwa maandishi, maana sijui kilichoandikwa. Wakati huo wote moyo wangu nilikuwa siwezi kusoma chochote kwenye mtandao, kwenye barua nilikuwa siwezi. Kijana huyu ndio alikuwa jasiri na jemedari wangu.